Hii ambayo nataka tuanze baada ya kuweka mtoto wakfu na ikabidhi mikononi mwa Bwana. Baba, unitunze, unibariki, unitakase, niongoze. Jamii ya mtoto naiombea, kanisa naliombea, katika jina la Yesu nimeomba. Kila mmoja aseme amen. Tunaweza kumshukuru ama kumshangilia Yesu kwa makofi zetu. Kunaye mtu ndani ya nyumba ya Mungu ambaye pengine hajafurahi. Angalia mtu kama apigi makofi, muulize kwa nini wewe hujafurahi. Piga Yesu makofi mazuri. Jameni, kabla sijaweka mtoto wakfu, nataka mama Tuo aseme jambo.
Oya, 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 mnanichelewesha bwana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Punguza huko.
Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali amenitoa. Tumeleta hapa mtoto kwa madhabahu afanye kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwa wale wote wamenisikiza, Mungu awabariki.
Nataka city director, naona ameshika mic, aseme jambo. Kama hii maneno ni mzuri bwana, unaweza ambia watu wa kazi.
Ndio. Hii maneno ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimefurahia tu.
Ehe.
Nasema Mungu aongoze hawa watu wakue mzuri, wakue katika Bwana.
Eh. Ehe. Amen.
Amen.
Amen. Hii ni ibada kubwa ya furaha. Pia tunaye kukaa aseme jambo kwa mjukuu, aweze kusalamia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niko na furaha kubwa kuona mtoto kama mjukuu wangu amekuja kwa madhabahu, na naomba Mungu aweze kuwapatia ili chakula ile ya kumpa mtoto ile akue kwa njia nzuri, sababu akikuwa haraka tutapata mtoto mwingine haraka. Amen.
Amen.
Yaani matanyo aende kufanya kazi ili waweze kupata mtoto mwingine haraka.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Jamani, kwani Shemasi ameongea vibaya? Situmpigie makofi mazuri. Amen, amen. Tunaye unaweza ongoza hiyo program, patia mama director aseme jambo.
Ehe. Mama director atamaliza.
Alafu treasurer.
Acha treasurer aseme.
Yeah.
Mama director atamaliza.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Sisi ni retired, tunapea ndugu mkono aendelee na kazi. Hii ni mwanzo kulingana na hiyo age, yafaa aongeze mkono mara tatu, at least aingie kwa hii klasi yetu.
Ehe. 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 Ehe.
So ndugu, tafadhali usilemewe sana.
Ehe. Hallelujah.
Tunataka kijana. Sasa huyu anakushi, wewe unaonekana ni mtu mkubwa lakini ni kama unalemewa ndugu yangu.
Eh. Hallelujah.
Hapana. Tupate leo second round tupate kijana.
Amen.
Tafadhali.
Amen.
Fanya tu bidii, eh? Kama hawakufikii hapa useme tuongeze mkono, lakini fanya bidii tupate nini?
Mko.
Kijana. Sawa sawa.
Hallelujah.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen. Unajua mtoto kijana anapatikania kwa sitting room. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha mama director aseme.
Bwana asifiwe. Wamesema kijana anapatikania wapi? Wakati sisi unajua sisi tumeenda retire. Na kuna wasichana hapa. Mfanye hii mambo tafadhali. Mimi siangalii hapa tena. Hao wameleta. Wanataka huku tena. Mchikazi.
Hallelujah.
Mtoto anakuja na sahani.
Yeah.
Hayo tu, mbarikiwe.
Pastor, niendelee.
Sasa unajua muhusika ndio huyo sasa.
Ehe. Ehe.
Sasa hawezi sema kwa niaba yake.
Ehe.
Sasa sema kitu kwa sababu ya kanisa sasa.
Oh.
Sasa wewe ni secretary.
Oh.
Unaambiaje huyu kijana ambaye ameleta mtoto?
Mimi namshukuru sana kwa hii kazi nzuri.
Ehe.
Nataka pia apeleke wengine mkono.
Haleluya.
Kuna wengine hapa wapewe mkono.
Haleluya.
Ukitembea nao unaongea nao mambo mazuri. Nilisema unaongea na mtu mambo mazuri, akikushika mkono kama ako na mambo mazuri, pia wewe ufanye mambo mazuri mazuri. So ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen. Sasa hiyo inaitwa upako. Upati yako mwingine upako.
Mkono ya Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tia bidii kidogo, inua mikono zote. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Sasa tupatie nafasi wapendwa ambao wameleta mgeni kwa nyumba ya Bwana watusalimie.
Songa hapa, unaogopa saa hii kusonga hapa.
Wacha nisonge hapa namna hii.
Amen.
Nimekuja kwa mpigo.
Sawa.
Yes.
Nataka ushikie huyu Ruth hii mic.
Ndio hii.
Ngoja kwanza, ngoja atapeana. Ushikie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Madhabahu na Wakristo wenzangu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi ni furaha na haijawahi kuwa rahisi, lakini ishakuwa rahisi. Nikifika hapa nashukuru Mungu kwa yale yote yenye amenitendea kutoka mwanzo mpaka sasa. Nilipata mtoto msichana kwa jina ni Dasha Chabeya, nimemleta mbele zenu ili muombee akafanye kazi ya Mungu anapokuwa. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen.
Ruth Adika.
Wadada wako nyumbani wa Mungu kweli? Mama ni kama hamko, mko kweli? Mmefurahi kweli? Haya. Haya, asante sana. Tusikie sasa kutoka kwa baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hivi, hii ni ibada ambayo niliandaa kwangu huko kwa nyumba, huko kwenye naishi.
Mwanzo.
Niliweza kuandaa huko ibada ndogo na nikaomba Mungu, naambia Mungu nisaidie kwa hii ibada ambayo naandaa hapa ikuwe ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mreke mbore puza kidogo.
Yes.
Haijakuwa rahisi. Mahali nimefika hapa mahali tuko ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Na naona wakati mama anakuanga mjamzito, kwa hiyo nyumba kuna vitu viwili, mzee kwa hiyo nyumba anaumia ama anasikia mzuri kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Saa zingine tulikuwa tunakaa naye kwa nyumba hivi, naingia kwa nyumba hivi, ananiambia wewe leo umetoka wapi? Kaa huko, kaa hapo, kaa hapo hivyo. Sasa mimi nashindwa, si nyumba ni yangu na mimi ndio mwanaume. Sasa naambiwa nikaa hapa kwa nini? Lakini najiita mkutano, nasema hii maneno yote mimi ndio nilileta. Naambia Mungu nifundishe kunyamaza, neema ya Mungu idhihirike. Sasa ilikuwa siku moja, ilikuwa ile mbaya, nikakuja, akasema wewe enda kazi. Wewe, nikamwambia sasa hii nyumba ni yangu, najisikia kupumzika kidogo. Nasema wewe, nikachukua glasi nikatupa kwa ukuta. Hamjui mimi ndio mwanaume wa hii nyumba. Pa! Kapiga. Wanajua, lakini I have to remind them. Wanajua tu hakuna mwanaume mwingine kwa hiyo nyumba. I'm the one. But I have to remind them. Niwaambie mimi ndio mwanaume hapa. Waache mambo mengi. So Mungu ametuongoza, katupeleka, tumeenda, katubariki na mtoto msichana kwa majina anaitwa Dasha Chabeya. Tumemleta hekaluni la Mwenyezi Mungu akaweza kuombewa ili anapokuwa akaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa majina Nicholas Omochi ambaye ni baba ya mtoto.
Baba ya mtoto, sijua.
Saa hii mimi ni baba ya mtoto.
Baba ya mtoto hapa.
Haleluya.
Kuna
Ile lingine ya sekretari ni baadaye.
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 Asante.
Simbarikiwe.
Amen.
Haya, patia huyo.
Asante.
Patia huyo sasa. Patia huyo. Pastor, sasa karibu. Nataka ufanye kazi.
Pengine kabla sijachukua Kwa mtoto niulize tu wadada, huwa mnatudanganya ama ni ukweli? Ni ukweli mtoto anakatanga mtu? Ha?
Kataa.
Huwa mnatudanganya? Rose, ni ukweli ama mnatudanganya?
Pastor, unaweza itishwa hata machungwa usiku. Pastor, hiyo ni ukweli. Unaitishwa.
So wadada mnasema ukweli, mtoto huwa anakataa mtu na tena huwa anakubali mtu. Sasa si wazee mahali ambapo tuko, tuombe watoto wawe wakikubali tu sisi, wasitukatae, kwa sababu hii maneno inafanya mpaka ndugu anatupa glasi kwa ukuta.
Kwa ukuta. Anapasua vitu kwa nyumba.
Amen. Now, kuna jambo moja ambalo nataka niseme. Nani alikuwa anashika mic?
Ni mimi, pastor.
Ni wewe.
Wacha nishikilie.
Okay, kabla hii utashika baadaye. Wacha nisome hii.
Amen.
Biblia inasema, the next time Elkanah and his family went to offer yearly sacrifice, he took along a gift that he had promised to give to the Lord. But Hannah stayed home because she had told Elkanah, "Samuel and I won't go. Samuel and I won't go until she's old enough for me to stop nursing him. Then I will give him to the Lord, and he can stay there at Shiloh for the rest of his life. You know what a best, Elkanah said. Stay here until it's time to stop nursing him. I am sure the Lord will help you to do what you have promised. Hannah did to go Shiloh until she stopped nursing Samuel. When it was the time of year to go to Shiloh again, Hannah and Elkanah took Samuel to the Lord. Now, Lord house. They brought along a 3-year-old bull, a 20-pound sack of flour, and a clay jar full of wine. Hannah and Elkanah offered the bull as a sacrifice to brought sacrifice to them to brought the little boy to Eli. Now, anasema, wacha nimalizie hiyo. Sir, Hannah said, a few years ago, I stood here beside you and asked the Lord to give me a child. Here he is. The Lord gave me just what I asked for. Now I am giving him to the Lord, and he will be the Lord's servant for as long as he lives. Neno la Mungu ni tamu sana, hasa ikifika wakati kama huu, wakati ambapo nimeona Roho wa Bwana akizungumzia ndugu Cedric akimwambia patia baba mtoto mtoto wake. Ila imesema vizuri ya kwamba mzee aliambia mama, sasa wewe kwanza utatulia hapa. Na baadaye wakati ambapo siku ilifika, sasa ndio huyo alibeba mtoto wake akielekea kwa madhabahu. Jambo ambalo walifanya ndio uliona nikipokea mazawadi. Walibeba ng'ombe ndume, unga na vitu zingine wakaleta kwa madhabahu, kama vile mnaona jamii hii ikifanya. Na wahimiza tu ya kwamba simama hivi ndio niangalie vizuri. Naomba Bwana Mungu awasaidie wakati ambapo mnalinda mtoto huyu. Ahadi ambaye Samueli aliweza kuweka, amin, Eli, ni kwamba wakati ambapo anapokea mtoto, alikuwa anapokea kipawa ambacho wazazi walikuwa wameahidi Mungu. Jamani, kanisa kwa jumla, mara nyingi tunaleta watoto kwa madhabahu, lakini hatutimizi yale ambaye tunasema tunapoleta kwa madhabahu. Tunarudi tunasahau ahadi ambayo tuliweka na Mungu. Hiyo ndio sababu naona wakati mwingine baada ya watoto kukua tunasumbukana na hao. Wakati unatembeza ukileta mtoto kwa madhabahu, unasema kwamba naleta mtoto huyu ili akikuwa mkubwa aweze kuwa mtoto wa Mungu. Baadaye unamsahau, Haumwelekezi katika njia ya kimungu. Ninyi ambao mleta mtoto huyu, naomba mwelekeze mtoto huyu katika njia ya kimungu. Mtoto anapokosa ukaweze kumwelekeza kiumungu. Kama kawaida vile husema, majina ambayo mmeleta mbele zangu, hayo ndiyo majina ya mtoto huyu. Msimuongeze majina zingine ambayo taiga tabia ya majina ambayo mtamuita. Naye majina mengi ambayo mnaita watoto, baadaye wanaiga tabia za hayo majina. Umbwa anaiga tabia ya umbwa, ng'ombe anaiga tabia ya ng'ombe, Osama anaiga tabia ya Osama, wakora wote. Hiyo sio vizuri. Naomba Bwana wasaidie wakati ambapo mnaita, jaribu kuita mtoto majina mazuri. Kama ninyi mnaweza kuitana baby, mbona nyinyi msiite huyu mtoto baby? Si wakati mwingine wanamuita baby? Erombe kubudi mazoezi ya harusi ndio hii. Kwa nini msiite mtoto majina mazuri? Tafuta kale kajina kazuri, kale unaweza kuita mtoto, ili wakati ambapo anakuwa mkubwa aige tabia ya hiyo jina, na itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mmefanya vizuri, tunawaombea kama vile viongozi wamesema. Naomba Bwana anisaidie na anipe uzima na uhai. Baada ya miaka miwili tena nisimame hapa tena nikiombea mtoto wenu, na nitashukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sitakuwa ni vizuri. Sherehe kama hizi ni nzuri. By the way, hizi ndio sherehe ambazo ninapenda. Napenda sherehe hizi, na wale ambao bado hamja Hii maneno hii, si mnasikia vizuri?
Ndio.
Wale ambao bado mnafanya naitwa family kitu gani? Family planning.
Hawajaanza.
Jameni, hiyo maneno hiyo. Kama bado mko vijana, kama umeoleka, sitaki mtoto ambaye anasema sijui baba yake, hapana. Yule ambaye sijui baba huyo hapana. Nataka mtoto ambaye tunakuja wazee tunakuombea, msichana unapokea mume, mnazaa watoto. Kwa hiyo wale ambao mko ndani ya ndoa, jameni, msilale usingizi, mlete watoto nyumbani mwa Bwana. Tunataka kanisa letu likuwe na watoto katika jina la Yesu. Viongozi wengine ambao wanaweza, Kristo ameenda wapi? Simame hapo nyuma ya jamii hii. Tunataka tubariki jamii hii katika jina la Yesu. Amen. Jamani, wacha niwachekeshe. Mimi mtoto wangu first born alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 8 1994. Mtoto wangu second born alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 8 1998. Nimalize wote. You can imagine ndugu yangu Nicholas, karani mkubwa, hajui mtoto wake alizaliwa tarehe ngapi.
Eh.
Najua wote mimi wangu mpaka anunue. So huyu
Kwanza wewe ndio umekumbuka peke yako, hata hao wengine.
hata wewe hujui. Hata wewe hujui.
Kwanza uko sawa wewe.
Ibada hii jamani, kama kuna toa ibada nzuri ndani ya kanisa la PAG ni ibada kama hii. Kwa hiyo kila mtu afurahie ibada hii. Ukifurahia na wewe unapokea. Ukikasirika sasa unafunga baraka zako. Kwa hiyo furahia ibada hii. Mzee, kama hujajua tarehe ya mtoto wako wa kuzaliwa, sasa una kasoro, utafute uende uanze vizuri. Kwa hivyo wewe nimekusamehe leo, lakini uende usimwambie mwenyewe, apambane na hali yake, hakikisha ameandika tarehe ya kuzaliwa ya mtoto wake. Si umesema hapa mtoto ni wangu? Haya. Amen. Ai, unafunika mtoto mpaka hata. Wow. Wow.
Dasha, anakuwa Dasha, Dasha, Dasha.
Wow. Hey.
Maneno iko sawa hii. Wakalizaji. Unajua.
Amen. Amen.
Dasha Chabeya, kwa mapenzi ya wazazi wako wamekuleta kwa madhabahu ili nikuweke wakfu, nami nakuweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo namleta mtoto Chabeya mikononi mwako. Baba, naomba ukambariki, Baba ukamtunze, kampe baraka za dunia hii. Bwana, naomba kwa ajili ya uzima, naomba kwa ajili ya masomo, naomba kwa ajili ya kazi yake. Bwana, namwombea afya njema wakati ambapo atakuwa mkubwa. Naomba Bwana akasome hapa Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya, akafanya kazi hapa Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya. Bwana ubariki, mtunze, maana wewe ni Mungu. Bariki walio mbele yake na walio nyuma yake. Bariki wazazi wainuliwe, maana wewe ni Mungu. Baraka za Yesu ziwe pamoja nao. Asante Bwana, umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen, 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 amen. Wow. Mliona alikuwa analia sana. Sasa si amenyamaza.
Alienda huko alinyamaza. Alienda huko akanyamaza. Alikuwa analia pande hii.
Huyu pastor anachukua mtoto.
Eh. Eh. Eh.